Ulifika wakati ukataka kukata tamaa. Nimshukuru pia na mtendaji. Tumekaa tumeshauriana na mengi yameenda, na ndio maana sasa hivi matokeo yanakwenda yanabadilika. Kwa mimi niwashukuru sana wanafunzi nyie ambao mnahitimu leo. Kwenye mtihani ujao tunaomba sana, tunaomba sana, hatuhitaji zero wala hatuhitaji division 4. Tunahitaji division 1 na 2 za kutosha ili walau na shule yetu iweze kuonekana na mimi basi niweze kuzungumza vizuri nikiwa kwenye baraza langu la madiwani. Ipo siku mwenyekiti wa bodi nilitaka kupewa ikinyago kwamba shule ya mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ni ya pili kutoka mwisho. Sasa bahati nzuri mheshimiwa mkuu wa wilaya nilimuomba radhi kwamba mheshimiwa mkuu wa wilaya nifichie aibu hii. Kwa kweli mimi nikushukuru sana mwalimu, umenifichia aibu. Shule hii ilikuwa ni balaa, nimehangaika sana.
Tuna matundu ya vyoo 16, tuna viti vya wanafunzi 1229, tuna meza za wanafunzi 1320 na tuna nyumba tano za walimu. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kipindi cha miaka 4 shule imefanikiwa mambo mengi ikiwemo miundombinu ambayo mingi ni kwa juhudi zako pia. Mafanikio haya ni kama ifuatavyo. Moja, tumefanikiwa kufuta kabisa division 0 kati ya wanafunzi 183 waliofanya mtihani mwaka 2023 na kuipandisha shule hadi nafasi ya 20 kati ya shule 42 kiwilaya.
Imefanikiwa kuweka nishati ya umeme wa TANESCO. Aidha, shule yetu imefanikiwa kuwa na shule ya sekondari itwayo Kilimanjaro Spring Secondary School kuwawezesha wanafunzi wanaohitimu darasa la saba kujiunga na kuendelea na elimu yao ya sekondari. Hivyo tunaomba wazazi, ndugu, jamaa na marafiki walete watoto wao shule za Kilimanjaro ili wapate huduma za malezi bora kitaaluma na kiroho pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo yote ambayo yamepatikana, bado shule yetu ina changamoto ya ujenzi wa uzio, yani fence. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa shule umeonyesha juhudi kubwa ili kuitatua changamoto hiyo, lakini inakwamishwa na kutokulipwa ada kwa wakati kwa baadhi ya wazazi na